Bibi, naomba leo nimekuja, naomba unirudishie vitu vyangu, naomba, niko chini ya miguu yako bibi. Naomba sana maki, yani kuna watu ambao wanazingua, nitaka nivikatae, ila naona kumbe bado washamba washamba wajinga wajinga, nataka niwakomeshe. Naomba nirudishie vitu vyangu, naomba sana, naomba sana wakuumbwa. Asante, naona kaa humu, nikiwa na shida nitakutoa.
Mimi nasikia huku sio nacheka na nani?
Halo mganga. Hello. We fundi. Hello. Hello. Hello.
Naam.
Nini?
Kikombe hicho kimeenda.
Kwanza nalie, yani nimempigia mganga sasa hivi anapokea fundi.
Sasa tunafanyaje?
Sasa kufanya ngoja mimi nifuate mganga.
Sasa mimi unaniachaje?
Sasa nikwanza nikubebe hapo.
Sasa anajifanya mjanja, ngoja kwanza nitumie huyu jamaa.
Unajua mchawi sio lazima aende akapulize tunguri, hata yule nikufanyia husda naye mchawi vile vile. Kuna mtu mwingine halali anakuwaza wakati kalala na njaa, bala atafute hela kula, laana suma kao.
Tuma kwa kuna jamaa anajifanya mjanja. Sasa nataka umfundishe, umuoneshe kazi. Nataka yule jamaa umkomeshe kweli kweli.
Ukae ndani mimi ngoja nimuite mlinzi, ngoja nimuite mlinzi, sawa?
Nabaki na nani kwenye hii mausausa? Haya, na mimi mwenyewe naogopa.
Kaa tulia wewe, uone mauzao haya nyumba tunaweza tukaihama hivi.
Ah, boss, mbona mwenge kama unakimbiza mwenge?
Nifungulie kwanza. Fungua, fungua. Alafu pia nenda ukae na ndani mke wangu, sawa?
Haya boss. Anasema eti nenda nikae na mke wake ndani. Huyu boss atakuwa ameenda wapi tena? Kuna kitu sijaelewa.
Kitu gani?
Mbona boss katoka mbio mbio humu ndani?
Hamna, kuna mambo anafuatilia.
Kuna maana anafuatilia tena? Sawa. Lakini amesema nikulinde. Ngoja niwe nimetulia hapa.
Sawa, hamna shida.
Vipi maisha yanaendelea?
Mwanangu, labda sema pesa ndo hazionekani.
Habari. Kijana. Ngoja nikuone kidogo. Samahani. Habari.
Sawa, kwema.
Za siku nyingi.
Sawa tu.
Maisha vipi?
Maisha tupo hivi.
Unaendeleaje?
Hai fresh.
Kwema?
Kwema.
Sawa sawa. Basi kuna kitu nataka nikuambie, sijui kama
Sio kweli. Ah, boss.
Na kuna usalama.
Ah, usharudi. Upo. Ah, boss, boss, boss. Mbona mbio mbio? Ni kitu sijaelewa.
Tutaongea. Sawa. Sasa mpo.
Mganga umemkuta?
Sasa tumeisha mke wangu. Yaani tumeisha.
Kwa nini?
Hii nyumba gereza kweli yani. Mganga hayupo, nimekuta kibaraka wake. Ananiambia tangia alivyotoka, yani alivyokuja hivi ile siku ile. Toka siku hiyo hajaonekana.
Da, kwa tunafanyaje?
Sasa kufanya, nataka nimpigie fundi nimuombe msamaha, maana sielewi. Halo fundi. Halo. Ah, fundi, kwema lakini. Jamani fundi nisikilize basi, naomba unisamee ndugu yangu. Ngoja yaani kati ya leo au kesho njoo nyumbani nikupe hela yako. Kati ya leo au kesho njoo nyumbani nikupe hela yako. Usifike huko, usifike huko ndugu yangu, usifike huko. Dunia. Na utaiuzaje ndugu yangu, utauzaje nyumba hii? Njoo nikupe hela yako basi. Fundi.
Kwa maana sijajua unaniambia nini.
Namaanisha udalali.
Idara bado inaendelea hiyo.
Ehe, basi ngoja nikupe mchongo. Hapo mtaa wakati kuna nyumba inauzwa. Sijui kama una mteja sasa hivi wa muda mfupi.
Wapi?
Hapo mtaa wakati
Na nyumba hapo inauzwa?
inauzwa.
Mbona sifahamu?
Lazima uweze kuifahamu mpaka uwe na mwenye nayo. Mimi nina mwenye nayo sasa wanauza.
Ah. Kwa hiyo tufanyeje yani? Maana hapo naona hiyo ni dili ya pesa, kuna pesa hapo nahisi.
Tena ni nyumba nzuri kweli.
Sasa kwa hiyo tufanyeje?
Naweza labda nikupe mchoro wa nyumba ile ukiwa unafika pale njia panda, njia mbili pale. Kuna nyumba moja, mbili. Kuna nyumba moja imepigwa rangi juzi kati hapa. Nzuri nzuri, labda tu ni ya muda mrefu imejengwa lakini imerudiwa kupigwa rangi. Hiyo hiyo nyumba inauzwa. Umejua? Basi hiyo nyumba inauzwa.
Kwa hiyo nifanyeje yani, nitafute mteja au
Tunataka mteja.
mteja mbona wapo wengi? Wapo.
Sawa. Sasa cha kufanya mimi kwa sababu nakujua namba yako ninayo. Sijui utawasiliana na huyo mteja au unapaswa tuungane mimi na wewe kumtafuta au naye.
Kwa hiyo sasa tuonane lini?
Mimi salio linataka.
Ili tunanili tuone kama tapata mteja yani, au sina namba yako, lakini kama nikishaongea na huyu takucheki.
Haina shida, namba yangu unayo. Hata ukibipu kama una salio.
Sawa.
Lakini yani fanya muda mfupi yani.
Sawa. Hata hivyo jioni au kesho.
Fundi. Basi nataka unisikilize basi, naomba uje basi nyumbani uchukue hela yako. Ah. Sawa fundi. Halo. Sasa nimekubembeleza ukakataa, sasa utauzaje nyumba una hatimiliki? Nini? Nini?
Kuna mtu yeyote ambaye ushampa hati miliki hapa?
Fundi. Tusifike huko basi, tusifike huko.
Halo. Sio kwamba nimekosa la kufanya ndugu yangu, tusameane basi. Njoo chukue hela yako basi kati ya leo jioni au kesho. Halo. Eh, fundi. Halo? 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 Basi mtandao kasema hati ya nyumba yangu anayo yeye. Kasema hati ya nyumba. Yule.
Kijana huyu mbona amechelewa? Ah, kumbe umefika. Sasa imebaki kazi moja tu. Pale getini ulipotoka kuna mlinzi. Yule mlinzi nataka umpoteze. Sawa? Potea. Ah, umeshafika kijana. Vipi kazi yangu umeitenda nilivyokutuma?
Halo. Safi sasa. Ile issue ulionipa mteja nishampata sasa, uharakishe, nataka tuende kwake. Mitaa sijui nikute wapi hapo.
Wewe mama mtu. Mama
Abe?
Njoo wahi.
Ndiko nimeona.
Se. Hati ya nyumba hamna kweli. Kuna miujiza humu ndani.
Kwa tunafanyaje?
Yaani kuna mauzauza. Nimeingia chumbani.
Tunafanyaje?
Mara pa kitu. Nimeingia. Sasa kufanya.
Tunafanyaje mume wangu?
Jiandae, nyumba ishakuwa jeneza. Jiandae chapu na haraka tunahama humu.
Tunaenda wapi?
Itajulikana mbele kwa mbele. Kati ya kufa na kuhama kipi bora?
Sasa tunaenda wapi? Tuame.
Wai basi.
Inywe.
Sasa
Mbona wewe?
na Martina unogenda.
Chase bochireshi bateki.
Martina unogenda.
Halo? Halo? Safi kwema. Ah, fresh aisee, baridi. Fresh sasa. Yule uliosema kwamba nitafutie mnanilia ashaonekana mteja. Halo? Kwema. Safi. Sasa ule mchongo ulionipa tayari, sasa uko wapi? Tunakusubiri. Eh, halafu na mlinzi tayari. Bosi wangu. Sijui hamna. Uje. Aisee, siwezi kuambia michongo zaidi yake maana mi sielewi elewi, lakini kama anauza nyumba, si shida yako ni kununua nyumba tu. Sasa hati miliki hiyo sio yako. Sasa atauzaje nyumba bila hati miliki? Sawa sawa. Hamna, tunakusubiri huku uje.
Hapa mtaa wa kati hapa. Eh. Haya poa. Fresh. Hiyo hela ya boda hii ambayo bosi anataka kutupa eti tupande boda. Tutaipiga afu tembee kwa mguu tufanye faster.
Ehe, tena tufanye mchaka mchaka alafu tuile.
Haya twende mwanangu.
Vipi vijana? Ni moja kwa moja.
Huyu kijana alielewa.
Sio katoa mamilioni yako afu yakaharibika bure ya
Sasa karibu. Ah, nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Au sio? Mjengo kweli.
Bonge la mjengo yani. Jengo nzuri kweli. Ah, sasa bonge la nyumba kweli.
Ah, ni nyumba kweli, mimi naiona.
Yaani liko vizuri kabisa.
Ndio hapa.
Ndio hii.
Hawa ni wafanyakazi.
Hao.
Vipi bwana?
Ah.
Nimekuomba msamaha ndugu yangu vipi?
Sikiliza nikwambie. Sasa hivi nyumba ishauzwa. Unaona? Kwa hiyo shika kitu chako na uondoke.
Fundi.
Fanya haraka bwana.
Sasa unisamehe.
Chukua kitu chako humo ndani. Sepa basi. Au nataka niite polisi.
Mwambie kabisa mwenye nyumba ni mimi aliyenunua nyumba.
Yaani sasa hivi mwenye nyumba ndio huyo hapo.
Ushauza?
Yaani tayari. Watu wengine bwana. Sasa bosi, tuendelee kuikagua nyumba.
Wewe si ulisema huyu jamaa bado hujamlipa?
Yupi? Ah.
Tuko pamoja ni
Sasa bosi, huyu jamaa anadai hela. Kwa hiyo kama una hela kidogo ambayo tofauti na ile ambayo utamtumia benki. Kwa hiyo naomba unilipe huyu
Kama shilingi ngapi?
150,000.
Sawa fundi. Ndugu.
Vipi?
Mwenye nyumba ni nani sasa hivi?
Mwenye nyumba sasa hivi ni huyu hapa.
Sasa ndugu yangu.
Mimi na wewe hatujuani.
Sasa sikia, nimeacha vitu vyangu, nitakuja na gari baadaye nije nichukue.
Tutakitia moto, nasikia kibaraka wewe. Kama ataacha vitu tutakitia moto. Bora uondoke nje.
Kwa hiyo nisamehe kwa hiyo ndugu yangu.
Sawa. Mlinda gate. Mtu kitatiwa moto au utamwekea nje, ongea wewe. Sasa atakusumbua wewe.
Bora mniwekee nje basi.
Tumwekee nje. Tumwekee nje. Tumwekee nje.
Niwekee nje.
Tutamwekea nje chapo.
Asante, nashukuru.
Haina neno.
Ndugu yangu, ungenisamehe tu.
Ah ah, wewe achana na mimi bwana. Wewe vipi?
Nishamaliza, achana naye.
Oh, tuingie ndani uendelee kukagua basi bosi.
La mjengo kweli.
Au sio?
Bora mwanangu.
Ah, huyo mzuri.
Uko vizuri kabisa.
Bwana naenda kumfuata mke wangu hapo.
Yeah.
Ah, ndio nyumba.
Umeiona?